Bana, tupo na mchezaji bora wa klabu ya Simba Queens ambaye amepewa tuzo ambazo katika hafla imefanyika leo, Julieta Emmanuel Singano, kwa maana mchezaji bora wa klabu ya Simba Queens. Mambo vipi?
Poa.
Hongera sana kwa ubingwa, lakini pia hongera kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora katika timu yako Simba Queens.
Asante sana.
Labda unajisikiaje, una kitu gani cha kuzungumza Julieta?
Mimi najisikia furaha, nashukuru Mungu, nashukuru uongozi wa Simba, nashukuru wachezaji wenzangu kwa support walioonyesha mpaka hivi tulipofikia na mpaka kwa zawadi hii nilopata, nashukuru, nasema asante sana.
Labda una kitu gani sasa, hii tuzo ina maana gani kwako wewe mwenyewe binafsi?
Hii tuzo ni kama pongezi na ni kama hamasa ya kumfanya mtu au mchezaji kujituma zaidi ya pale msimu ujao au kufanya mwendelezo wa mazuri ili kutamani kupata hicho au zaidi ya hicho tena katika msimu mwingine.
Ndio, Simba Queens inachukua kombe kwa mara ya pili mfululizo, maana back to back, mwaka jana mlichukua, mwaka huu mmechukua, Julieta Singano. Lakini wewe ni mchezaji ambaye umeanza na Simba Queens tangu inapanda mpaka leo, umepitia katika magumu, una nini cha kuzungumza? Mmeweka rekodi pia kumfikia JKT ambaye alikuwa anaongoza kwa kuchukua mara mbili.
Kubwa kama nilivyosema mara kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza hiki. Ni wachezaji wenzangu na viongozi, kocha kuweka malengo na kupitia njia katika malengo yale yale, kupambania kile tulichokipanga na kufanya juhudi na kuchukua ubingwa tena. Namshukuru Mungu.
Target yako sasa katika msimu unaofuata kuhakikisha kwamba unazidi kukuona bora, maanake umechukua tuzo, una deni.
Target yangu ya kwanza ni kufanya vizuri katika mashindano haya ya Champion League. And baada hapo turudi sasa katika ligi yetu kupambania tena ubingwa kwa mara ya tatu. Yeah, ndo matumaini yangu makubwa sana.
Na kuna hii story utaniambia kama ni ukweli ama ni uongo. Simba Queens wakati inaanza tunaambiwa baadhi wanakuja sometime walikuwa wanakosa nauli, ulikuwa unawasaidia kwa maana ya wachezaji wenzako ambao walikuwa kipindi hicho. Je, ina ukweli wowote Julieta Singano?
Yeah, naweza kusema ina ukweli kwa sababu zamani tulikuwa hatuna support na tofauti na sasa hivi. Kwa kile ambacho mtu unapata na kumfanya mwenzako aje mazoezini kila siku ni kumpa hamasa, mfano nauli au labda viatu au jezi, ili mradi tuwe wengi tuunde timu kiujumla tufike mbali. Kwa hiyo naweza kusema ni kweli na nilikuwa nafanya hivyo kwa moyo mmoja na naipenda Simba, ndio maana nilikuwa nafanya yote ili Simba ifike mbali.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia, umeitwa katika timu ya taifa, mnajiandaa na mashindano ya kufuzu. Sasa umejipangaje kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri?
Nimejipanga vizuri. Kwanza tumetoka kwenye ligi, tumekuja timu ya taifa, tuko vizuri na imani tutahamisha yale tuliyofanya katika timu au katika ligi kuja katika timu ya taifa na kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Njoo mamangu hapo, kaa utamtafsiri. Hadija njoo basi.
Huyu ndo kachukua ya kwake. Sasa mimi nimechukua nimepiga picha.
Yako iko wapi?
Ngoja aje Hadija hapo. Hapo umegonga tu.
Ngoja mimi namtafsiria.
Hamna.
Sawa sawa.
Haya.
Namtafsiria mimi. Twende kazi. Twende muulize. Shauri.
Ngoja tupige chapo tukimbize mwanangu.
Ngoja mwite Joel aje kumtafsiria.
Julieta Singano. Baridi mwanangu, usijali.
Joel. Au hutaki Joel? Hadija.
Usambuzi ni utaratibu mbovu.
Hadija.
Zima kwanza. Wacha. Hebu piga picha kwanza. Piga basi picha. Picha kwanza. Piga picha na mchomo wapi? Piga picha hapa na watu vizuri.